Kwanza, limewaondoa katika uongozi wa Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania na hawataruhusiwa kabisa kujihusisha na shughuli za uendeshaji wa chama kuanzia tarehe 23 Septemba 2021. Mwenyekiti wa Chama cha Mpira wa Wavu Taifa Meja Jenerali mstaafu Patrick Mlowezi na katibu mkuu wake Bwana Alfred Selengia. Pia baraza linawafungia viongozi hao wawili kutojihusisha na masuala ya uongozi katika mchezo wowote nchini kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Lakini tatu, baraza linatoa onyo kali kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Ferdinand K. Mgeni na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji kwa kutowajibika ipasavyo na wanawekwa chini ya uangalizi maalum. Aidha, baraza linawaelekeza wajumbe hao waliobaki waliopewa onyo kukutana mara moja ndani ya siku 7 tangu tarehe ya leo kwa ajili ya kutengeneza interim committee ambayo itatekeleza majukumu ya chama kwa kipindi kisichozidi miezi 3, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kuelekea kuandaa uchaguzi mkuu wa chama cha mchezo wa wavu, kwa sababu pia muda wao uko ukingoni. Naomba nitumie fursa hii kuyakumbusha mashirikisho, vyama vyote vya michezo nchini kuhakikisha wanaweka mipango thabiti ya ushiriki wao katika michezo ya kimataifa, na pale inapowezekana serikali na wadau wanaweza kutoa mchango wao, lakini inaposhindikana ni vyema kutoshiriki mashindano husika kuliko kulazimisha na kisha kwenda ugenini na kujiaibisha na kugeuka ombaomba wa hata jezi za kuchezea na kuzuiwa mahotelini, jambo ambalo halileti afya kwa nchi yetu.